Honorable Babu Owino, Mr. Paul Ongili, mimi nakutambua sana. Yeah. Respect, much respect. But point yangu ni hii. Jipange kabla hujapangwa. Unajua? Si shetani tu hapendi watu wako na intelligence. Sio shetani tu. Na in fact hata tu ni shetani. Juu Mungu anapenda watu kama hao, watu wako na integrity. But sasa shetani anatumika through watu. Wacha niende straight to the point. Hapana fuatana fuatana na Edwin Sifuna. Sifuna ana trade course yake. Usimpe backup. Hata kama mko na nini the same, like mna oppose what is going on on ODM. Babu, take your time, retreat. Calculate if you want your political career to be in the limelight for many decades. If you want us to remember you, if you want the generations coming to honor you like Raila Odinga, lazima upige show yako. Hapana fuatana na Sifuna. Mimi wacha niseme tu kweli ya moyo. Mluhya si mtu wa kukuongoza. As, I'm not tribal. I'm just saying the fact. You just imagine, have we ever had a Luhya president? No. Hata sahi in the current regime, the Luhya wamewekwa second rank, third rank, fourth rank. Na wametulia hapo. Unanipata? The Luhya ndio wanafuata the Agikuyu after numbers in Kenya. Lakini Agikuyu wamejipanga, washashika the first presidency, third na fourth. Unajua? Na the Agikuyu wanapiganga hesabu ya huko mbele, si tu ya saa hii ati ni hasira nini nini nini. So for example, hata kwa gubernatorial seat Nairobi, they know what they are doing. Mi nakwambia ukweli, hii Kenya afadhali kuwa na Msapere, Agikuyu. Mimi kama Mkisii nakwanga tu juu kitu ya kwanza si ni cousins. Alafu unajua hata Luhya ni cousins, kwa hiyo narrative yenye tunasemanga cousins. Unajua juu ni Bantu. But we are all Kenyans. So hii ni tu mambo ya ukweli yenye iko. Luhya pia ni cousins, but ni cousins wale wetu wenye wako na numbers, wamesoma, lakini hawa apply the whatever they have. Unajua kama ni Mluhya angekuwa president kitambo sana, angekuwa the third, angekuwa the second. So tumekuanga na legendary Luhya leaders kina Martin Shikuku, Masinde Muliro. They are just used, wanatumika. Mimi niliwaambianga Waluhya wanapenda kumanipulatiwa sana and every Kenyan knows except them. So Babu, unafuata aje Sifuna? We Babu, wewe tunakujua tangu kitambo, hata before Sifuna. You know, jina yako ili pop up kitambo, ni wewe. Unajua si hata jina, yani jina ishajengeka, ni vile who you are. So Mr. Paul Ongili, don't follow follow Sifuna around. Kila mtu apige show yake. Unataka gubernatorial seat, na mimi nakuadvise. Kuna mtu nilisikia akisema hivi na nikaona iko sawa. A Kikuyu man was saying this. Mr. Ndura Waruinge was saying this. He's an apostle. Shikana na Mkikuyu. Ukitaka kuwin hapa usiende tu kama tunataka kuingia gubernatorial. Wewe uko, you are vocal. We know you. We hata ukikuwa deputy president, udeputize whoever Kikuyu will be there. Na nadhani ni Kagure. Whoever Kikuyu umdeputize, wewe uko na sauti Babu. Please, mimi nakutambua sana. We ndio youthful. Unajua Babu wewe hata vile Raila alikuwa, yani alikuwa tu anakuogopa. Na Raila hakuwa anataka kuonekana so tribalistic, akuweke macheo cheo, but alijua wewe, unajua, you are such a leader. Na leader ni kufight for position. Power is taken by force. So fight for your position. Fight. Usi clout chase na hii wave ya Sifuna nini. You are a leader on your own. Babu, mimi nakwambia tu uende independent, tutakuvotia hata kama ni kurudi MP, lakini hapa kwa gubernatorial seat angalia hizi factors. Then the numbers, Wakikuyu wako na numbers, na hata Nairobi yenyewe Wakikuyu ndio wengi. Wakikuyu ni wengi. Tuongee facts. Not tribalism. Hapa si story ya tribalism.
Tunaongea tu facts venye Kenya tu tuko. Wakikuyu ni wengi na labda uongee nao vizuri, but mimi tu kenye nataka Babu, we shikilia hapo, tunataka uende presidency, usikuwe na pupa ya uongozi. We tunakutambua, we ni Mungu alikushusha kutoka kwenye alikushusha akakuweka kwa dunia, na unaweza ona tu kwenye ulianzia. Ulianza na student leadership hapa, the most brilliant university around, if I may use brilliant, UON, University of Nairobi, chuo kikuu yenye iko town ndani, unajua umeongoza hapo, unajua kama unaongoza hapo we ni kama MCA wa CBD, unajua umeongoza, umeongoza. Raila akakushika mkono na tikiti ya ODM ukaingia parliament na Emba. So usikuwe na pupa, we bora tu huko Babu, we bora tu huko. Ukiongea kila mtu anasimamanga anasikia. Wacha nikwambie, kaa ujui, if you didn't know, now know. Babu, ambapo tu tunaona ni Babu Owino kwa news, kwanza tuna chillingi hivi. Babu Owino ukiscroll your social media uone ni Babu, una chill. Kwa hivyo we relax. Kenya tuko na Babu. Na venye tu unasemanga, please usiende na pupa. Unafuata Sifuna nini? Situkani Sifuna na situkani the Luhya community, but you can see from Mluhya si mtu wa kukuingiza presidency. Mkikuyu ndiye ataweza. Na sisemi ati upendo ni wa Kikuyu, we fanyia Wakenya kazi, but kaa vizuri na Wasapere. Wasapere in fact, wacha mimi niwaambie Wakenya, Wasapere ni watu wa roho safi. Maybe upatane na wale wako na ushetani, lakini Wakikuyu ni watu wa roho safi. Mimi watu wengi mabeshte wangu wenye naweza sema beshte, people we've worked together with, people I even find myself, juu mi sina marafiki mwenye naona ni kama tunaweza kuwa marafiki kidogo ni Wakiuk. Hata Wakisii wenzangu hapana, juu Wakisii wako na mambo mingi tu yenye haisaidii. But point ni Paul Ongili, honorable, I love you so much personally. Mi nakwambia nilikuonanga hivi nikakusalute na uli wave back ile ya ulikuwa una bus hapo kwa parliament premise. Mi na walk tu along Parliament Road na nilikuwa peke yangu, in fact watu wako wengi kwa hiyo street, alafu na kuspot. We've never met one on one, but uli wave back enthusiastically and I was happy for that because mi najua spirits zinapatananga, zinajuananga. Hii yote ni mini points. Point yangu ni hapana fuata fuata Sifuna, piga show yako, jua venye utaingia gubernatorial seat. Unajua tunataka tu kuwe kwa limelight. Hii Kenya tunakuneed. Of course kuna voices mingi, kuna mimi, kuna but mimi ni God's administration. Wewe sasa ndio unajua hata kama niko God's administration, God akusema ati juu. Of course I'm not of course Moses was a leader and he was a God-fearing person, all right? David was a leader. He was a God-fearing person. I'm not talking of politics around here. Hapa naongea leadership. Please Paul Ongili, hapa nafuata Sifuna. Hao watu wanasema Sifuna ndio sisi. Hao ndio Sifuna. Wewe ni Sifuna, unaenda Gaucho aliongelelea hii mambo. Na mimi ni kuconfirm na confirm tu ndio njoo ujue tunakulove. Na Gaucho alikwambia hata kama hapa kwa ODM wanakufight, we cheza chini, relax, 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 relax. Na unasema ukweli kabisa. Hatutaki Joshua mzee. Joshua alikuwa young. Alright? Hatutaki wale walitoka Egypt. Saa hii tumeingia na sisi ndio generation tumeingia Canaan. Na ni wewe ndio Joshua. Si lazima ushinde ume react na the ODM thing. Chana nao, let them do their thing. We piga show yako. Fagia Emba vizuri. No ucheze na in conjunction na some, I know Kikuyu unajua wametuachia from the gubernatorial Nairobi. Hawananga ile pressure ya hiyo seat. Na si eti hawana numbers. But this time mimi hata sitaki ati nini. Wewe tu kuwa deputy, deputy tu. Deputy tu. Hapo mbele hiyo ni staircase. Unaona umetoka kwenye ulikuwa uni ukakuja MP. Unaona hiyo staircase? Unaenda hivyo. Tunataka pale presidency. Presidency ikihappen na wenye mtajipanga pale mbele kuanzia 2032, 2037, 2042 hapo. Jumia I don't need presidency. Unajua? Utashikana na people of our kind, Kenyans, you know.
But sahii Kenya nakwambia Paul Ongili, please, hapana fuata Sifuna, hapana shindo kibishana bishana team ODM. In fact, usiende kutangatanga mbali. ODM ifanye ikomae. Unajua kina Gladys Wanga wanatafuta nini venye watakwama kwa government. Mi nakwambia you are. We si unajua 2 Peter 2:9 venye nasema we are a chosen generation, a royal, very unique people. So please, Honorable Paul Ongili, it is high time. Pana fuata fuata watu. Hatuku Yesu Kristo hakukuwa anafuata watu, na sisi tunafuata mfano wa Yesu Kristo. Wacha watu wakufuate, lakini we hapana fuata fuata watu. So please tafadhali, hii ni confirmation tu, please tafadhali, hapana fuata sijui. No, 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 no. Wewe si mtu wa kufuatafuata watu please. Na wewe 10 years kutoka saa hii, 10 years kutoka saa hii, 10, 20, hiyo ndio Kenya iko.
Jamaa inaenda mbele 1-8. Ai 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 ai.
Kina Ruto hatakuwa, unajua mimi nitakuwa like 10 years, unajua, plus venye niko saa hii, unajua pia mimi madaraka yangu God atakuwa ameniongeza, unaelewa?
1-3. 1-1. Jamaa.
Wewe pia hivyo hivyo, step by step. Kwanza hapa kwa gubernatorial seat usikimbililie juu vile mambo inaenda hivi, ODM inagawanyika, unaona votes hapo zinagawanyika, so jua venye tu utashikana na venye nimesema.
Ore sasa alikuwa ananiita kutulela, aliniambia Mungu kiletakwa aloito irparakuo tentabata. Kibala kilela jana usiku.
Some Kikuyu guy, these people are great and I know that.
Nikamwambia sawa, Mungu wangu yuko. Naomba maombi yangu ijibiwe.
So God bless you.
Aliniambia maombi yangu haiwezi jibiwa. Mimi nikamwambia naomba yako ijibiwe.
Conversations bring conversions.
Sasa kama maombi yangu ijibiwe, biashara haiwezi.
This one I stole from Pastor T. Conversations bring conversions.
Asubuhi nikaamka vile 079 nikaanza.
That is why I'm speaking to the camera, because I know Kenyans are listening.
Najo kaing'uraa tenaa katum jamaa ole Mayian.
I know youngster leaders are listening, and we have to run this nation.
Kumbe nilipeleka mpaka ya mwisho.
It is our territory.
Nikafinya finya huyo jamaa wa mwisho
And I told you, don't tolerate nothing from no one, no foreigner, from some people who are not Christ-like, because Kenya is a Christ-like nation.
nikamfinya finya 90 points. Ilikuwa 29. Nikajua kuipiga hata 4 nikaingia.
Nawapenda sana.